Mambo yameweza kuchemka tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 2023, madaktari kote nchini waandamana jijini Nairobi wakiwa wanaelekea Ikulu Kuu ya Kenya kulalamikia kutolipwa mishahara yao pamoja na wenzao ambao hawajaweza kuajiriwa na serikali rasmi. Madaktari hao ambao walianzia maandamano yao upande wa Afya Center ambapo waziri wa afya hapa nchini hupatikana, walifikisha malalamiko yao, ambapo tena waliweza kufululiza kuelekea Ikulu Kuu kutaka kuweza kupatana naye Rais William Samoei Ruto kuweza kumsomea. Inasemekana kwamba madaktari hao walikuwa wanalalamika kwamba tangia walipoajiriwa kuanzia Januari, kuna wale madaktari ambao waliweza kuajiriwa kuanzia Januari mwaka huu mwaka 2023 hadi sasa hivi tunavyozidi kuzungumza hawajawahi lipwa mishahara yao tangia wakati huo ama kipindi chochote ambacho wamekuwa wakichapa kazi, kitu ambacho wamesema kwamba imeweza kuwalazimu wao ku struggle kuweza kuweka chakula kwenye meza. Unajua, wameweza kusema kwamba watoto wao huwa wanajua kwamba wazazi wao ni madaktari, lakini ikifika mwishoni mwa mwezi hawajaweza kupewa chochote. Hebu jiulize, wewe ni daktari ambao umeweza kupewa kazi na serikali, mwishoni wa mwezi haujapewa chochote, watoto wanakutegemea. Unajua watoto huko nje wanasema kwamba babangu ama mamangu ni daktari, lakini hawajaweza kupewa mishahara, kitu ambacho kimeweza kuwafanya wao kuweza kuandamana kusema kwamba gharama ya maisha nchini inazidi kupanda zaidi. Unga umeweza kupanda, sukari imeweza kupanda, kila kitu hapa nchini kimeweza kupanda. Wao huwa wana struggle kuweza kuweka chakula kwa meza kwa zaidi ya hii miezi yote ambao wamekuwa kwenye kazi ya serikali kuanzia Januari mpaka sasa hivi. Hata hivyo, hapo awali kipindi ambapo tena walijaribu kuandamana mwezi wa 4, daktari wa ama yule waziri wa afya aliweza kuambia kwamba ataweza kuwalipa mishahara yao ifikapo tarehe 22 Mei, kitu ambacho leo ni tarehe 29, kitu ambacho kiliweza kuwafanya wao kuweza kuandamana. Kile ambacho nakuomba zidi kupiga subscription, niko hapa hivi kuweza kukujuza kile ambacho kinaendelea hapa nchini. Jina langu Mr. Egoit.